Pride.
Wakati mbwa aitwaye Bella akiamua kujipumzisha kutokana na usingizi akiwa amelala kwenye usukani wa gari ndogo linalotumika kwenye uwanja wa mchezo wa gofu, hakujua kwamba kitendo chake hicho kingemsababishia mkasa. Mbwa huyo baada ya kulalia usukani, gari hilo ghafla liliongeza kasi na kumkanyaga msichana wa miaka 4 aliyekuwa akicheza mbele yake. Tukio hilo liliripotiwa nchini Marekani katika jimbo la Michigan hivi karibuni. Mtoto ambaye jina lake halikutajwa alidhurika alipogongwa na gari hilo lililokuwa likiendeshwa na mbwa Bella. Kwa mujibu wa idara ya moto ya Westland, tukio hilo lilifanyika kwenye tamasha la Blue Brews na BBQ weekend iliyopita. Na nukuu hapa kilichozungumzwa. Mbwa wa idara ya moto aitwaye Bella alikuwa ameketi kwenye kiti cha gari la gofu ambalo idara ya moto ilikuwa ikitumia kwa tukio hilo. Inaeleza taarifa juu ya tukio hilo. Nikiendelea kunukuu, inasema kwamba Bella aliruka kwenye sakafu na kulala chini, akilala kwenye kanyagio la kuongeza kasi. Iliongeza taarifa hiyo. Kisha gari la gofu liliruka mbele na kuanza kuelekea kwenye umati wa watu. Mzima moto aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha abiria cha toroli la gofu alifanya upesi na kujaribu kuliondoa gari hilo kutoka kwa watu na kuelekea kwenye hema ambayo idara ya zimamoto ilikuwa inakaa. Kwa kufanya hivyo, gari hilo lilimpiga msichana wa miaka 4 na kumjeruhi. Na nukuu kilichozungumzwa. Tairi la mbele lilipita juu ya mguu wake wa kushoto, kulingana na taarifa hiyo. Wahudumu wa afya katika eneo la tukio walimpima mtoto mara moja kwa majeraha na huku akionekana kutikiswa na tukio hilo. Hakuwa na majeraha ya wazi na mama yake alikataa matibabu zaidi. Miezi michache iliyopita, mbwa pia aliripotiwa kumuua mwenyeji wake kwa kumfyatulia risasi baada ya kukanyaga bunduki iliyokuwa imewekwa katika kiti cha nyuma ya gari. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.